Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa. Nimetoka kuletea video ambayo Simba alikuwa haonekani. Lakini hapa bwana, hii ni video ambayo Diamond Platnumz anaonekana. Hapa ni walipokuwa airport wanatoka Tarime wanarudi Dar es Salaam. So hapo walikuwa wanaenda kupanda ndege. Unaona bwana. Na Diamond Platnumz bwana akawa anasema kuwa yeye analoa na mvua ili bwana dada Zuchu ajikinge. Walinzi wake Diamond Platnumz wote amemwachia Zuchu. Lakini akitoka hapo Zuchu anaenda kumpakazia mabaya kwenye mitandao. Sasa Diamond alikuwa haonekani kwenye hiyo video, lakini hapa kuna hii video inaonekana, anaonekana Simba. Alafu kama huyu hapa tu akaja akasema kwamba sijui anatembeaje jamani. Huyu akaja akasema kwani Diamond anapaka kipako gani? Huyu akaja akasema kwamba nasikia live kawa mweupe balaa. Huyu akaja akasema wewe zumbukuku koma, umewahi kumuona hata hiyo live? Kwa sababu kwamba hizo ni filter bwana. Nasema kwamba tuulize sisi ambaye kila siku tuko naye. Huyu akaja sasa kwamba alafu wewe mbwa hebu koma kunifuatilia. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, I have seen my wife. Huyu akaja akasema kwamba Karamaima. Ana maana gani huyo? Kwa sasa kwamba waambie mapenzi hayalazimishwi, kapo yao haijanoga. Huyu akaja akasema kama wanakimbizwa jamani. Huyu akaja akasema kwamba kumbuka kuna mvua ndugu yangu. Kwa sababu kwamba huyu Diamond Platnumz anasema kwamba huyu Diamond ushaga muona live Zuchu kama kichekesho. Okay, anasema kwamba huyu Diamond kashamuona Zuchu kama kichekesho. Nilikuwa nadhania kashamuona live. Huyu Diamond kashamuona Zuchu kama kichekesho chake. Huyu akaja akasema mbona kama Diamond ka left. Huyu akaja akasema nilitafuta sana hii comment mwezi uliopita, kulikuwa na sherehe ya rangi sijui nini. Mtoto wa Mobeto alionekana kutembea hivyo, watu wakaanza ushauri mara malezi because anaishi na wanawake tupu, mara atamuharibu mtoto. Binafsi nikasema kama wana kumbukumbu ya mwendo wa baba yake hawatatumia nguvu nyingi sana, wanatembea kama vile miguu nguvu ni kama kwamba miguu haina nguvu, haina ushirikiano. So huyu hapa anasema Diamond Platnumz anavyotembea ni kama Dylan anavyotembea kwamba bwana miguu zao ni kama hazina ushirikiano. Of course ile video ya Dylan yenyewe ilikuwa ni tofauti. Watu walidai kwamba ana tatizo la macho, alafu ni kama alikuwa amesahau kuvaa miwani, alafu kulikuwa na jua. Kwa hiyo ile ikapelekea dogo kuwa anatembea kwa muyumbo, kwa sababu ni kama akawa anashindana na mwanga, unajua zile, kwa sababu ule mwanga ulikuwa ni kama unamuumiza. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz anatembea kama Dylan kwa sababu miguu zao hazina nguvu. Huyu akaja akasema kwamba waambie tushawazoea hawa, tunasubiri video za Kajala na Konde, maana ndo habari ya mjini, hawa watupishe kidogo. Kwa sababu kwamba kwani ulitaka atembee vipi? Anasema kwamba hivyo ndo mtu mwenye hela anapaswa kutembea. Huyu akaja akasema kwamba mwezi uliopita kulikuwa na sherehe sijui ya rangi. Anasema mtoto wa Mobeto alionekana anatembea hivyo, watu wakaanza ushauri mara malezi because okay, amerudia comment huyo nadhani. Huyu akaja akasema kwamba tutafuteni pesa ise, unaweza hata ukaamua uwe unaruka kichurachura tu na huo ndo uwe mwendo wako official. Huyu akaja akasema kwamba mdomo una saidia kula chakula. Huyu akaja akasema miguu ya mzungu, akacheka. Kwa sababu kwamba miguu ya Diamond jamani nimeiona. Kwa sababu kwamba mnakoma, anasema kwamba mnakoma mnawapenda Zuchu na Diamond Platnumz, sema mnalipwa kuwachukia. Haya bwana. Huyu akaja akasema Diamond atuambie hiko kipako chake na sisi tutumie. Huyu akaja akasema my best couple.
Huyu akaja akasema mtajua mjui. Huyu akasema kwamba Zuchu kawa kama kibibi, kwa sababu kwamba Zuchu ni Mkuria ila basi tu. Huyu akasema kwamba ama mikono ni anasema kwamba na mikono ni mirefu au ana tatizo. Yakasema kwamba hili penzi bwana halijakaa kistaa kabisa, yani limekaa Kiswahili Swahili sana mpaka anakumbuka Mondi wa Zari. Huyu akaja akasema kwamba mabangsa wamebebeshwa pringozi. Ana maana gani huyu? Yakasema pia kwamba mkorogo Diamond anapaka. Huyu akaja akasema au ndo ukurutu, kwa sababu kwamba ila Ramasimba bwana punguza kipako kidogo. Kwa sababu kwamba anajaribu kumsahaulisha alivyomwacha kwenda Niger, akawa kashona nguo tano. Anachokifanya hapo mtakuja mkome na majibu ya Dazu. Huyu akaja akasema kwamba mbona miguu mieupe hivyo Diamond. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli. Zuchu anajua kumpelekesha Nasibu mpaka raha. Huyu akaja akasema pia kwamba kama vihuni ila vyote ni vihuni tu. Huyu akasema kwamba Diamond anapaka kipako gani? Mbona ni too much? Watu wanazungumza kuhusu Diamond eti design kama jamaa anapaka kipako kwa sababu kawa mweupe sana, lakini wengine wanasema ni filter hiyo, kwa hiyo wasihadaike na huo weupe wakadhani kwamba jamaa anajichubua. Naona bwana, bali ni filter. Zuchu anavaga kama wadada wa Sumbawanga vijijini. Anasema Zuhura anavaga sijui nini aisee, kwa sababu kwamba ila stylish wa mrembo wetu kwa sababu kwamba yani Simba ni tapeli jamani kaa, kwa sababu kwamba nipo kwenye kikao cha familia bibi kapewa mimba. Huyu akaja akasema kwamba nilijua wakala wa TTCL. Kwa sababu kwamba Zuchu we love you so much, ila kwenye kuvaa bado sana. Anasema kwamba Miss Fanta Orange, kwa sababu kwamba anayemvalishaga Zuchu anipishe kama 2 months. Yakasema kwamba Zuchu anapenda viatu vya Alibaba. Kwa sababu kwamba kavaa mwenyewe kapendeza. Kwa sababu kwamba hizo nguo za Zuchu bwana kalia. Kifutio kavaa yebo yebo. Huyu akasema kwamba mtu na haloteli, kwamba mtu wa haloteli. Kwa sababu kwamba yani dada bwana mpaka siku mtu ampige kibao anavaa matakataka gani hayo? Akasema kwamba Zuchu kuvaa akavaa kulingana na mazingira. Kwa sababu kwamba Mwenyezi Mungu akubariki unayesoma komenti hii, akuepushe na mabalaa na Jumatatu yako ikawe heri. Yakasa kwa mashabiki wa Zuchu wana kazi sana kumtetea.